Israeli katika mwendo, katika somo hili ambalo mchana tuliweza kuona somo hili, imani inayoshinda. Mchana, imani inayoshinda. Imani inayoshinda inamkuza Mungu kuliko wanadamu ama chochote kile. Inadharau changamoto, inapuuzia matatizo na dhiki tunazopitia. Hiyo imani hiyo, Mungu ni mkuu kuliko chochote. Na imani hiyo inashikilia ahadi za Mungu kama alivyoahidi, nitakuwa pamoja nawe, nitakutangulia. Amani inarejea. Kwa nini? Kwa sababu akiwa nasi anatuhudumia, anatupatia ulinzi na usalama, na tuko salama kwake. Huyu ndiye Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Hii ndiyo imani inayoshinda, inayomkuza Mungu kuliko changamoto na matatizo. Inatambua ahadi za Mungu ni za kweli, na inatambua uwepo wa Mungu maishani mwetu. Kwa kuwa yu katikati yetu, nitaogopa kitu gani tena? Ndiposa sasa niwe na imani, imani inayookoa. Jioni ya leo, pengine niseme, jioni ya leo kwa kweli hapa ndipo mahala nyeti sana pa kufanya imani isiyumbe. Nisikilize vizuri. Jioni ya leo hapa ndipo mahala muhimu mno, mara ambako nanga ya imani ikitua hapo, ikakamata hapo hapo, waweza wakuue, waweza wakuchinje, waweza wafanyeje. Hata kama watakutafsiria anayefanya hivyo ni Mungu, hata wangelifanya anayetaka kuue ni Mungu, ikifika hapo hapo hapo, kwa sababu wakati wa mchana tulikuwa tunaona tu ile sehemu ya kwanza inayohamasisha imani kushika, hasa hiyo inahusu uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu. Na Biblia imetaja aina kuu mbili za tabia ya Mungu, aina kuu mbili. Moja inaitwa tabia ya Mungu ya umilele, ya umilele, internal attributes of God, ama wakati mwingine inaitwa intrinsic attributes of God. Hii ni tabia ambayo ni yeye peke yake, wala hagawani na mwingine. Ndio naona Isaya Mungu anasema ni mtanifananisha na nani? Mtanilinganisha na nani mimi? Anajitaja yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mruzuku, yeye ndiye mtoaji, mwenye uwezo wote, ana nguvu zote, anajua yote, ana ufahamu wote, yuko kila mahali kwa kila wakati. Mimi niko ambaye niko, jina lake. Hiyo ni sifa ya umilele ya Mungu, ni sifa ya alionayo mwenyewe ya asili yake, yani ambayo hatagawana na mtu yeyote, wala malaika hatakuwa nayo hiyo. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, God's intrinsic attributes, sifa yake ya umilele hii ambayo ndiye muumbaji pekee na hakuna atakayeumba. Unajua leo Ibilisi amebaisha dunia hii, eti naye anawatapelia watu, naye anaweza kuumba. Hiyo ni sifa ya muumbaji pekee, na ndiye aliye na uwezo wa kukomboa alichokiumba peke yake. Kwa hiyo utaona mafungu mengi akielezea sifa ya umilele ya Mungu. Lakini kundi la pili la tabia yake inaitwa sifa ya maadili ya Mungu. Na hii ambayo ni sifa ya maadili yake. Katika sifa hii ndio tunakuja kuangalia hii. Yaani hii ziko sifa ya utakatifu, huko mbele tutakuja kuangalia, iko upande wa maadili. Unapozungumzia Mungu, Mungu ni pendo, iko kwenye maadili. Unapozungumzia Mungu ni mwenye haki, iko kwenye maadili. Ukizungumzia Mungu ni wa kweli, ni kwenye maadili. Na unaweza ukazitaja Mungu anayehukumu, Mungu aliye mwema, Mungu aliye na hizi sifa zote ziko kwenye kundi moja, maadili ya Mungu, God's moral attributes. Na ndiyo maana mwenye maadili pekee ni yeye. Na hapa ndipo anakotaka watu wake. Sikiliza kidogo jioni ya leo. Katika sifa hii kundi la pili ndilo analotaka mimi na wewe tushiriki naye, tuwe nayo hiyo sifa. Sasa katika hizi, kwa kusudi ile la imani inayoshinda, iko tabia moja kubwa mno, kubwa mno, ambayo hiyo imani ikikamata hapo kwenye hiyo tabia yake ya maadili hiyo, hata ingelikuwaje, imani itasimama. Na mbingu imetumia muda wa kutosha kwenye Biblia kuielezea tabia hiyo, na ukweli ni huu, ni kwa tabia hiyo ilipopotea katika moyo wa mwanadamu ndipo dhambi ikaingia. Bila hiyo tabia kuondolewa kwenye akili ya mwanadamu, yani asingefanikisha. Na sikilizeni wapendwa, jioni ya leo, kama hiyo tabia Ibilisi ataiondoa, hauna chochote unachosema ninaamini. Hamna. Hakuna. Hii ni tabia ya pekee sana. Pengine nianze katika jioni ya leo kusikiliza kile Biblia inachosema. Inasema nini? Haya andika tu, haya andika tu. Kuna baadhi ya maeneo ambayo tutakuja kusoma pamoja, lakini haya andika peke yako. Andika. Kwa sababu leo kidogo tutakuwa sura ya mwisho ya Yoshua inavyo, ili uone kile ambacho sura ya kwanza wakati inaweka jiwe la msingi mpaka Yoshua anavuka Yordani, anapigana na wale mataifa na anamilikisha watu wa Mungu ile nchi. Ni nini alikuwa nacho? Ana ujasiri wote huo na anasonga mbele. Aliamini uwezo wa Mungu, ndio, kwa sababu ana nguvu zote, lakini kuna kitu kinaitwa hapa kinachotajwa katika ile mafungu ambayo tulisoma mchana, utawena kuyaona wazi yanavyotajwa katika sura ya 24 ya Yoshua. Katika sura ya Yoshua 24 mstari wa kwanza mpaka wa 14, Yoshua anataja mambo makubwa ambayo Mungu amefanya. Na kwa kweli ni orodha. Sikiliza vizuri. Ilikuwa ndio hotuba yake ya mwisho. Anawaaga Waisraeli. Kama ambavyo Musa alitoa hotuba yake akiwaaga, akiwakumbusha kile ambacho Yoshua pia anakumbusha. Yaani unajua, ninashangaa kwenye Kumbukumbu la Torati ile hotuba ya mwisho ya Musa, kwa sababu ziko hotuba kuu nne kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na ile hotuba ya nne ndiko Musa anajaliza kabisa kile ambacho watu wa Israeli wakikielewa watabaki imara. Na Yoshua anakirudia sura ya 24, anataja kuanzia fungu la kwanza, kawaita mkutano mzima wa viongozi kwanza wakaitwa na kusanyiko wote wakaitwa, akaanza kueleza huyu Mungu ni nani, kawafukuza hayo mataifa yaliyokuwa makubwa, kawapatia chakula watu wake muda wa miaka yote, kawafanyia 1 2 3. Ukipata nafasi uende tu ukasome, na hiki jumla yake yote anayosoma Yoshua, anachosema ni hivi: Mungu wako Israeli ni Mungu aliye mwema. Haleluya, haleluya. Hiyo ndicho maana yake tu. Na hotuba ile ya mwisho ya Musa nayo nicho anachoeleza tu. Na akimaliza kuelezea Mungu alivyo mwema, ndipo anawatia moyo. Msomaji, soma mstari wa 14 pekee katika kitabu cha Yoshua 24. Baada ya kueleza wema wa Mungu, ndipo sasa anatoa wito. Soma hapo, soma msomaji. Linasema, sasa mcheni Bwana, kamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli,
na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto.
ndiyo Iwekeni mbali miungu ndiyo
na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Mkamtumikie yeye Bwana.
Amina.
Sasa mcheni Mungu. Yaani kinachochochea wamche Mungu manake itikieni basi tabia yake hiyo. Si mmeona alivyo? Mwangalieni alivyo. Historia inamtetea. Historia inaing'aliza tabia yake. Huyu ni Mungu anayejali, Mungu aliye mwema. Basi kama ni hivyo, mcheni basi, mtumikieni yeye kwa moyo wa unyofu na kweli.
Amina.
Mkiacha miungu, Mungu wenu ni mwema. 1 2 3 4 5. Yani mafungu yote Yoshua siku ile alikuwa na hotuba tu ya tabia ya maadili ya Mungu, tabia ya wema wake, na kisha ndipo anatoa wito kwa Israeli. Na ninashukuru alipotoa wito wakasema tutamtumikia Bwana.
Amina.
Siku zote hii Ndiyo tabia kuu inayoweza kutusalimisha. Naomba usikie vizuri. Na ndio maana Yesu alijibu ile hoja, hakuna aliye mwema isipokuwa Mungu peke yake. Tabia hiyo ya wema hiyo ni tabia nyeti sana jioni hii ya leo, muhimu mno. Sasa sikiliza kidogo. Biblia inataja yeye ndiye muumbaji na vyote alivyoweka ni vyake. Katika ile kitabu kile cha Zaburi 24 mstari wa kwanza kwamba nchi, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Mali ya Bwana, ndivyo anasema hapo. Lakini akarudia tena katika Hagai 2 mstari ule wa 8, anasema fedha ni mali yangu, asema Bwana, na dhahabu ni mali yangu. Haleluya.
Amina.
Hivyo vyote ni vyake, vyote vijazavyo, vyote vilivyoko juu ya uso wa ardhi, ndani ya maji, vinavyoruka angani na vile ambavyo havina uhai na vyenye uhai, vyote ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Mali yake. Hivyo ndivyo Biblia inachoeleza hivyo. Sikiliza jioni ya leo, vyote ni vyake, vyote ni vyake. Lakini wakati huo huo vikiwa vyote ni vyake, sikiliza vile ambavyo Biblia inainua tabia yake ya wema. Biblia inaandika katika Zaburi 145 na mstari wa 9. Hapo nataka msomaji uweze kusoma. Zaburi 145 na mstari wa 9. Imani inayoshinda inakamata wapi hasa? Baada ya kukamata tabia ya uwezo wa Mungu, omnipotent. Mungu ni omnipotent, mwenye uwezo wote, ni yeye ndiye mwenye uhai nafsini mwake, lakini inapaswa ishike upande mwingine, na huu ndio ambao kwa hakika hakuna kitakachotokea. Anajua uwezo wa Mungu, sasa anajua tabia yake ya maadili. Mungu aliye mwema. Zaburi 145 na mstari wa 9, msomaji anasema
Anasema Bwana ni mwema kwa watu wote.
Bwana ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Nilidhani ni mwema tu kwa Wakristo. Haleluya.
Amina.
Umesikia anasema ni mwema tu kwa Wakristo?
Hapana.
Bwana ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Naomba msikize vizuri. Udanganyifu unaoendelea leo duniani, wanadhani ya kwamba Mungu ni mwema tu kwa Wakristo. Bwana ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Wote. Na sikiliza na amini anachosema, ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Wote. Wote. Akisema hivyo anamaanisha, maana ndivyo Yesu alivyorudia akiwa hapa duniani. Soma Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45. Bwana ni mwema kwa watu wote. Akisema wote, usije ukasema waovu hawako humo. Agano la Kale na Agano Jipya, hili linatoa nuru, linaakisiwa na hariri, na kwa sababu hiyo ndio yeye huyo huyo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 45, Yesu alisema maneno haya.
Anasema ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema,
Anasema aliye mbinguni, yeye akilitoa jua lake mashariki linawaangazia waovu na nani?
Na wema.
Na wema. Sikiza vizuri ndugu zangu, yani linawaka hilo jua juu ya uso wa nchi kwa wema na watu gani?
Na waovu.
Nani atabisha hayo? Nani atakanusha hilo? Nani atapinga hilo katika dunia hii? Hata waovu wakianika mahindi yao yanakauka. Waovu wanapohitaji jua, Mungu analiongaza kwa watu wangapi?
Wote.
Ndio anasema Bwana ni mwema kwa watu wote.
Amina.
Hapa kuna siri kubwa Biblia inachosema hivyo. Anataka watu wajue, kwa sababu ajenda ya kwanza ya shetani ilikliki kwenye hiyo tabia. Bila kukliki hapo hakuna anguko. Anisikilizeni vizuri. Sikilizeni vizuri jioni ya leo. Imani ikishashika hapo, Ibilisi amekosa.
Amina.
Amepoteza. Ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Wote. Anaangazia jua wema na nani?
Na waovu.
Hovu. Halafu bii yake
wanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Akileta mvua hata mashamba ya wapagani yanapata maji, hayapati maji?
Yanapata maji.
Ndio. Anapoleta mvua, Biblia inasema hiyo ni hazina kuu ya Mungu.
Amina.
Anafungua gara za mbinguni, mvua inanyesha kwenye mashamba yao, wanaotesha nafaka, zile mbegu zinaleta mazao. Maana yake analeta uhai yeye.
Anawanyeshea mvua. Zamani kule kwetu nyumbani eti kuna watu walikuwa wanajiita wanaleta mvua, huku wanategeshea kwenye majira yake. Walikula mbuzi za watu, walikula na kuku na ng'ombe. Kwa nini hawaleti wakati wa kiangazi? Yaani unajua Ibilisi anataka we, Mungu ndiye anayeleta mvua.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Udanganyifu ulikuwepo wakati wa Ahabu. Eti Baali analeta mvua na watu wakaanza kumwabudu. Ndio maana Eliya alikliki hapo kwenye hiyo mvua, sema isinyeshe Bwana, ili Waisraeli wajue ni muongo Baali, wala hana chochote huyo. Ni ana mdomo hasemi, ana masikio hasikii, ana macho haoni, ni sanamu tu. Ndio maana alisema kama Mungu wa Israeli aishivyo, maana yake Baali hana uhai huyo, hapatakuwa na mvua. Kwa nini anashughulika na mvua? Bwana, hebu ruhusu kidogo waone ya kwamba wewe ndio unaleta mvua. Na sasa Biblia inasema ya kwamba anawanyeshea mvua wema na Tafsiri yake ni nini?
waovu.
Anawaitunza waovu na nani?
Na wema.
Na wema. Ndio tafsiri yake. Yaani Mungu anatunza wema na waovu. Na hiki ndicho ambacho Mungu wetu anataka tusaidie, kwa sababu Ibilisi amepenyeza na anataka ahakikishe ya kwamba hatuielewi hiyo tabia. Mashaka mengi ni kutojua tabia hiyo. Kutokutii kwingi ni kutokujua tabia hiyo. Kutokuwa waaminifu ni kutokujua hiyo tabia ya maadili ya Bwana. Ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Wote. Na sasa yeye anapokuja anatushawishi, anatudanganya. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari ule wa 8, soma hapo uone vile ambavyo kazi zake zinavyofanya kazi hapa. Hey, Biblia inasema kitu gani hapo?
Waraka wa kwanza wa Yohana,
uone ni kwa nini Yesu alikuja, na Yesu alikuwa na kazi kubwa kabisa hapa ya kuifanya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8.
Anasema
atendaye
dhambi ni wa Ibilisi.
Dhambi inatufanya kuwa Ibilisi.
Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Tangu mwanzo anatenda dhambi yeye.
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa.
Ndio maana Yesu alifunuliwa
ili azivunje kazi za Ibilisi.
Azivunje kazi za Ibilisi.
Amina.
Sikiliza ndugu zangu wapendwa. Tendaye dhambi ni wa nani?
Wa Ibilisi.
Yeye alikuwa anatenda dhambi toka lini?
Mwanzo.
Kwa sababu hiyo Yesu alikuja duniani.
Amina.
Ili azivunje kazi za nani?
Za Ibilisi.
Injili ya Yohana sura ya 8. Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 44, atendaye dhambi ni wa shetani. Na Yesu amefunuliwa azivunje kazi za Ibilisi. Ndio maana tukisema sisi ni wa Kristo, sisi tunaye Yesu Kristo, maana yake unaye aliyevunja kazi za Ibilisi. Hatuko tena chini ya kazi zake, bali chini ya kazi ya Yesu Kristo.
Amina.
Aliyezivunja kwenye akili yangu kazi za shetani. Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44 inaeleza kazi hiyo ambayo ni ya Ibilisi, ambayo Yesu anaishughulikia hiyo.
Anasema,
anasemaje msomaji?
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Kuzitenda.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Kazi ya kwanza Ibilisi anasema ni muuaji toka lini?
Mwanzo.
Ndio maana anasema alitenda dhambi tokea mwanzo. Tokea mwanzo ni muuaji yeye. Halafu
wala hakusimama katika kweli.
Hana hiyo kweli, tabia ya Mungu haimo ndani yake. Haimo.
Kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ndio.
Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe.
asemapo uongo Yake mwenyewe.
Kwa sababu yeye ni muongo.
Ni muongo.
Na baba wa huo.
Baba wa uongo. Kazi zake ziko kuu mbili. Ni muuaji, ni muongo. Hizi ni kazi kubwa, lakini Yesu alifunuliwa azivunje kazi za shetani.
Amina.
Maana yake anazivunja kwa kutumia nini? Naomba usikize vizuri, kwa sababu kazi hizi mbili za shetani zinazohusu uongo na uuaji zina click tabia ya wema wa Mungu. Naomba usikize vizuri. Kazi za shetani, unajua hawezi kutushawishi tuone Mungu hana uwezo. Hilo hawezi. Naomba usikize vizuri.
Yaani shetani mpaka aje aseme hakuna Mungu, Mungu hayupo, hana uwezo. Shetani hiyo hafanyi. Naomba usikize vizuri. Anachofanya, anakuacha useme yupo, anakuacha uamini yupo, yeye ana uwezo, ana uhai nafsi mwake, safi, ameumba, ndiye anakomboa. Lakini atakukandamizia usielewe kabisa juu ya tabia yake ya alivyo mwema. Na hiki ndicho anachokifanya, na anafanya kwa kutumia nini? Ni muuaji. Lakini anapokuja haji kama muuaji. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Anakuja kwa namna ya pekee alete udanganyifu. Biblia inamueleza namna hii. Nenda kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 na mstari wa 9 na mstari wa 10. Ufunuo 12 mstari wa 9 na wa 10. Ni hizi ndizo kazi kubwa, na hizi kazi zikifanikiwa tu amekwisha maliza. Amekwisha maliza. Ni muuaji na ni muongo. Imani inayoshinda lazima ikamate nanga yake mahala pa tabia ya Mungu ya wema. Hebu soma msomaji katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9 na mstari wa 10.
Anasema, yule joka akatupwa,
Anasema joka akatupwa huyo,
yule mkubwa nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
wa zamani, ndiyo, ana sifa hiyo hiyo, anaudanganya ulimwengu wote wote kabisa.
wote
Anadanganya ulimwengu wote. Maana yake ni muongo, na hivyo anadanganya ulimwengu wote. Lakini ona anadanganya kwa kutumia nini? Ngoja uone kitu cha pekee anachotumia. Ona anavyotumia. Soma msomaji usikie.
Anaendelea kwa kusema, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupa pamoja naye.
Mstari huo wa 10. Hata nchi, Pamoja naye akatupwa.
Mstari wa 10.
Ndio.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
ikisema,
sasa kumekuwa wokovu,
sasa kumekuwa wokovu
na nguvu na ufalme wa Mungu wetu, na mamlaka ya Kristo wake.
ufalme wa Mungu wetu, Aha.
Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu.
Hapa sikiliza vizuri. Yaani kumbe kule mbinguni wakati wa hiyo vita alichokuwa anafanya, unajua watu wanafikiri ilitumika bastora, wanafikiri ilitumika sime. Ukitaja kule watu wanaotumia sime na wanaotumia upanga, ndio maana ukisikia mtu anasema utume malaika wako wenye panga za moto, yani wanaamini upanga. Sikiliza kidogo, wanaoamini bunduki watasema watume malaika wenye bunduki. Hilo ingawa sijasikia hilo. Ila huwa naumia tu naposikia mpaka wanampangia malaika namna ya kuwalinda. Nikasema hawa nao ni wajanja kuliko hata malaika. Yaani wanamwambia wewe kaa posti hii. Wewe malaika nenda ukae kule. Huko kwenye miguu yangu na mwingine akae huko kwenye kichwa. Akili za wafuga minyoo. Hiyo akili. Bwana analinda watu wake. Lakini alifanyaje ile vita? Ilikuwa ni nini? Sikilizeni, kitabu cha Ufunuo kinasema ile vita ilihusu kweli na uongo. Sikiliza vizuri, Biblia inasema akatupwa chini awadanganyaye. Na ndiyo maana hata alipokuja hapa, hiyo ndiyo gia yake ya kupandia kwenye mioyo ya watu. Anaingiza uongo, ni mwongo na ni baba wa uongo, ili mradi tu atuue. Basi atuue, ndio maana yake tu. Anafanyaje hivyo? Anashitaki. Anaposema uongo anautoa akishitaki. Ndio maana hata ile waraka wa kwanza wa Petro 5 mstari wa 8 anasema muwe na kiasi na kukesha, maana shetani kama simba angurumaye anatafuta watu afanye nini?
Amen.
Tena amesema mshitaki. Hiyo ni Petro ya kwanza 5 mstari wa 8. Mshitaki. Na hapa anasema ana mshtaki wa ndugu zetu, ni yeye anashtaki. Na sasa Ibilisi anazo sera mbili anazotumia kwenye kushtaki. Anafanyaje? Akienda kwa Mungu anatushitaki. Hawa hawafai, hawana uaminifu wowote, dhambi zao ni hizi, 1, 2, anaorodhesha. Akija kwetu wanadamu Anamshitaki Mungu kwetu. Yaani yeye akija kwako anamshtaki Mungu. Kazi ya shetani siku zote akitokea kwako na kwangu ni kuhakikisha anaichafua tabia ya wema mbele zako. Hiki ndicho anachofanya. Akienda mbele za Bwana anamchafua mwanadamu mbele za Bwana. Ndio maana hii ya kwanza ya kumchafua mwanadamu mbele za Bwana, hiyo ndio kitabu cha Ayubu. Utaiona sura ya kwanza, utaiona sura ya pili. Anamwambia Mungu, kwani Ayubu anakuabudu bure? Si umempatia moja mali, mbili umempa ulinzi, umempa uzao. Kwa hiyo ibada yake anaona ya kwamba inalipa, maana umempa moja, mbili, tatu, nne. Akamshitaki Ayubu mbele za Bwana. Na Bwana akamwambia, wala ibada ya Ayubu na uaminifu wake kwangu haivitokani na uzima alionao, haitokani na familia alionayo, haitokani na mali alizonazo. Shetani akasema, nipe ruhusa ukaone. Mungu akasema, ruksa, ila kuna mpaka, usiguse uhai wake. Na alivyokwenda kwa Ayubu, hakuja kana kwamba ni yeye, alitengeneza mazingira ili mpaka ukisimuliwa kilivyotokea unaona kama Mungu ndiye anafanya. Yaani maana yake ni nini? Alikuwa anaichochea tabia ya udanganyifu, anamshitaki Mungu mbele za Ayubu kwa kuweka matukio yaonekane Mungu anatenda kazi. Moto eti umeshuka juu, mara kimetokea hiki, akitoka huyu anabandika hiki, ili Ayubu apate shida ya tabia ya Mungu kwake. Ndio ilikuwa ajenda yake tu. Kwa hivyo unaona hapo Mungu anapokutana na shetani, shetani kazi yake ni kutushitaki kwake ili atuangamize. Ndio maana ile sura ya pili ya Ayubu Mungu anamwambia, si umeona, lakini ulinichochea ili nimwangamize, wewe ni mwaminifu. Ndipo akasema, sasa sikiliza, ngozi kwa ngozi, nyama kwa nyama, niruhusu niguse ngozi yake. Na Mungu akamwambia bado kuna mipaka, kaguse lakini usiguse uhai. Ndio maana inapopata mambo kama hayo tusisahau ya kwamba kabla shetani hajagusa ngozi yako alikutana na Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa unaposema Mungu wangu yuko wapi, anakuambia wewe sikiliza, nilishamwekea mipaka huyo, lakini kuna machungu yako hapo. Kwa hivyo hapo akikutana Mungu anatushitaki, hatufai. Ndio maana yake. Lakini anapokuja kwetu anamshitaki Mungu kwa wanadamu. Na hii iko wazi sana. Na kwa sababu hiyo amedanganya ulimwengu huu uamini ya kwamba Mungu si mwema. Ndio maana Biblia inasema hapana, ni mwema kwa watu wote, anafanya moja mbili tatu, ni mwema. Bado wakati Yeremia anayepata shida ile 12 mstari wa kwanza na wa pili, Yeremia ana mateto juu ya tabia ya Bwana. Hii tutasoma, andika tu, anasema nina mateto juu ya tabia yako. Mbona waovu wanaishi? Mbona waovu wanastawi? Wanakuwa na nguvu. Unajua kuna maswali ambayo ukiangalia hata hapa Arusha, ukayaona kule Nyarugusu, ukaona kule Dar es Salaam, ukaona popote unakotoka, unaona waovu wanaishi, unaona waovu wanastawi. Kumbe anaangazia jua, anaonyeshea mvua. Wema na nani?
Na waovu.
Wema na nani?
Na waovu.
Na ndio maana wale wanaofikiri Mungu anawafaidisha tu maisha yao yanayoneemeka, wale wanaomcha yeye, shetani atawapata kiurahisi, kwa sababu hiyo ni kinyume na tabia yake Mungu. Wale makanisa yanayojazana, njoo kwa Yesu, hujapanda cheo utapanda, hujafanya hiki itakuwa hivi, 1 2 3, shetani anataka wakamate. Je, kwani tunasomaje kwa Danieli? Si tunasoma siku ile ile Danieli sura ya pili. Danieli akamwambia mfalme, Bwana Danieli akamtukuza Bwana na kushukuru wewe Bwana unayejua maisha, unayejua, unayeweka, unayemilikisha na kutawala wewe peke yako. Danieli akamwambia Nebukadreza, lakini baadaye akaja akamwambia Belshaza, ndiye anayemilikisha wafalme na kuozua wafalme. Yaani hata kama ni position, umesoma, una nafasi serikalini. Unajua wakati mwingine watu hawajajua kitu fulani cha muhimu sana. Unajua popote uliko wewe na mimi ni katika kudhihirisha wema wa nani?
Wa Mungu.
Wema wa nani kanisa?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Hauko popote uliko kwa jitihada zako.
Uko popote uliko kwa wema wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Na ndio maana wanawaambia wanafunzi ambao wakaribia mitihani wanakesha na kusali. Wanaamua kuwa wa kiroho kwa kipindi cha wakati. Huo sio, yani hiyo na huwa anashangaa hapa wanakesha, wanasali, wanaomba Mungu afaulu mitihani. Hapa kuna mwanafunzi mpagani hata ajui kuna Mungu, lakini anapata wa A. We Mungu wako mpaka ukeshe na kusali. Watu wamebadilisha sala, wanafikiri ni kuacha kulala. Na ndio maana wako wale ambao wanatumia message amka tuombe, shetani ya halali. Nishakawaambia. Nani alikwambia ibilisi anahitaji kulala? Yaani wewe usingizi wako upae alafu nisitue na mimi. Nilikwambia mimi nilienda kitandani saa ngapi? Kama tumekubaliana sawa, hatujakubaliana popote pale. Kama una mzigo wa kanisa usiombe peke yako. Ni mpaka nijue ya kwamba leo umeamka usiku wa manane. Mafarisayo wa karne ya 21. Bahati nzuri sio sisi, ni wale ambao hawajaja. Haleluya.
Amina.
Yaani unajua Biblia hii ni ajabu sana. Ni wale wale wanaofunga, eti wakifunga kama ni waimbaji siku hiyo ili mwalimu ajue niko mlimani. Mwalimu wa kwaya wakimwambia toa sauti dada, niko mlimani mwalimu. Unaenda mlimani siku ya zoezi? Toa sauti. Haleluya.
Amina.
Maana Yesu alisema katika Mathayo, ukifunga paka uso wako mafuta, ingia chumba chako cha wapi? Baba yako aonaye sirini atafanyaje?
Atakujazi.
Atakujazi. Leo wetu watu wakifunga mpaka kijiji kijue niko mlimani. Wapo Mafarisayo. Ile ni swala lako na Mungu, sio swala la tangazo. Hatuhitaji kujua unafunga mara ngapi, ila tunahitaji kujua kwamba Bwana anaongoza maisha yako kwa namna unavyoishi.
Amina.
Leo haya maisha ya mwilini haya ndio yanaonekana ni ya kiroho. Na Mungu anataka tujue ya kwamba Mungu anataka aifunue tabia yake.
Amina.
Kwa hivyo hatuhitaji hivyo. Nikasema mara fulani ya kwamba eti wewe unataka una mambo ya kufunga na kuomba, unataka mchungaji Semba aombe pamoja na wewe na afunge. Nikafunge na watu wa chuo kikuu wako hapo Jumapili. Wenye ruhusu wanialike nifunge nao Jumatatu. Nifunge na watu wa Musoma nilikokuwa nafanya kazi miaka ile Jumanne. Bado Wanjiru nilikuwa mchungaji hapa Jumatano. Alhamisi nifunge na watu wa University of Arusha. Bado wa Dodoma Ijumaa. Hivi mimi nitakula siku ipi katika hizo siku? Mniambie, maana siku ziko saba tu. Sasa hapo na siku ipi ya kula? Niseme tu ukweli. Si upambane na hali yako tu. Haleluya.
Amina.
Wewe acha kututangazia kwamba kama una nafasi tufunge. Bwana ni mwema kwa watu wangapi? Na ndio maana makanisa mbalimbali ya Kikristo leo wameona ule wema wa Bwana, wakadhani wakimcha yeye ndipo wanapata mafanikio ya dunia.
Wote.
Wametapeliwa. Na ndio maana wapagani wanapata, si kwa sababu yetu wanapata kwa Freemason. Na kuna watu wanasema wamepewa na Freemason. Na mimi wanaumia anapomuona ni mtu ni Mkristo, akipata kuongoza ibada ya matoleo anakusomea Zaburi 24 mstari wa kwanza, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Anakwenda Hagai 2:8, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Akitoka hapo ukimuuliza wale wapagano watu wapi Tanzania yetu wanaipataje, wanapataje dhahabu, wanapataje samaki, wanapataje mazao yao, anakuambia wanapewa na Freemason. What? Huu ni upagani mkubwa huu. Yaani Freemason ni nani? Atakwambia ni mwakala wa shetani. Kwa hivyo shetani ana uwezo wa kuwapa watu vitu alivyoumba Mungu. Na mwingine anasoma ile akamuonyesha Yesu miliki yote ya dunia, akamwambia ukinisujudia nitakupa. Unajua kanisa hili Pastor Magoti alisema hapa, soma vitabu uone kinyang'anyiro cha lile jaribu lilikuwa ni nini. Hivi kweli Yesu alikuja apewe fedha na dhahabu dunia hii?
Hapana.
Kuna kitu ambacho kimejificha, na yale majaribu matatu yalikuwa ni mazito, ambayo ndiyo yamechaguliwa kwenye podo la mishale ya shetani. Maana alijua huyu ni Prince of Peace, hahitaji vijaribu vya kawaida, ilikuwa imesukwa. Halafu wewe unaona eti kumbe watu akimtii shetani, wakatoa kafara, sijui wakafanyaje, anawapa mali. Sikilizeni, tuje kuangalia huku baadaye.
Maana huu ndio udanganyifu mkubwa, hana chochote. Na amedanganya watu, wanafikiri kupanda cheo ni shetani. Wakati Daniel inasema Mungu ndiye anauzuku watu, Mungu ndiye anainua watu, Mungu anawapeleka watu kwenye ofisi, Mungu ndiye anawafanya hiki na kile. Leo watu wanaamini hivyo. Na mahubiri yamekuwa nyota yako imeondolewa. Kuna mtu amekuibia nyota. Nyota? Nyota si wabashiri tu hao, wasiri tu hao, Wakalidayo tu hao. Lakini leo ni kwa jina la Yesu. Ndio hivyo. Na yalikuwa yanafanyika na waganga wa kienyeji, siku hizi yako kanisani. Na ndio maana sikitika wengine ambao wako hapa, eti wanaenda, tunaenda kupata maombi. Wanaenda kwa hao wanasema wazee wa upako. Kweli kinyang'anyiro cha upako kiko kwenye maji, kwenye mafuta. Wale ni soothsayers. Yaani hakuna kingine kilichoko pale. Wanacheza na hali ya hewa tu. Kwa hiyo unaposema eti ni Freemason ndiye anawapa fedha, ndio anawapa utajiri, ndio anawapa hiki na kile, maana yake ni kwamba basi shetani ana uwezo, naye ameumba. Kama haumbi basi ana uwezo kuliko Mungu. Ndio maana anamnyang'anya Mungu vya kwake, anawapa hawa wanaonekana kumtii, kitu ambacho si kweli. Ayubu sura ya 21 mstari wa 5 mpaka wa 12. Hebu soma wa 5 tu mpaka mstari wa 8. Halafu tuone kidogo hapa. Hebu sikiliza ndugu zangu wapendwa, Mungu anavyojieleza katika Biblia. Ayubu alielewa uelewa huu mkubwa mno. Ndio maana alisimama kwenye majaribu yale, kwa sababu alimjua Mungu alivyo. Ayubu 21 mstari wa 5 mpaka wa 8. Komea tu wa 8 hapo.
Anasema, niangalieni, Mkastaajabu, Mkaweke mkono kinywani,
Anasema, niangalieni mkafanyeje? Mkastaajabu na kufanya nini? Mkashangae mfumbe kinywa chenu.
Hata nikumbukapo na huzunika, na utisho wanishika mwilini mwangu.
Nikikumbuka na huzunika, Unanishika. Aha.
Mbona waovu wanaishi na kuwa wazee?
Mbona waovu wanaishi Na kuwa wazee.
Naam.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ndio maana unajua kanisa hili lina ujumbe wa afya. Haleluya.
Amina.
Lakini watu leo wameamua kuweka mstari wa kuchora. Wanaokula nyama wako upande huu, wasiokula wako upande huu, na wanapiga hatua mpaka anasema utaugua magonjwa ya Misri. Unamuuliza ya Misri ni ipi? Kisukari. Nyingine saratani. Nyingine anakutajia magonjwa ya dunia hii. Na sasa ndugu zangu, hivi tuseme tu ukweli, katika yale mapigo 10 Mungu aliyopiga Misri pale, ni kisukari ilikuwemo?
Haikuwepo.
Na saratani. Yaani unajua ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo wanawaaminisha watu ya kwamba wakiacha nyama, wakaacha na hiki, wakiacha na hiki, wataishi maisha marefu. Sikiliza ndugu zangu wapendwa. Ndio maana injili ilipokuja namna hiyo, watu wakaogopa. Kwa sababu nini kinachofanyika? Sisi hatunaacha vitu hivyo, si kwa sababu tuishi miaka 100, ila kwa sababu ni watoto wa Mungu.
Amina.
Wewe unayesema ya kwamba utazeeka, swali ni hili. Ayubu anawahoji rafiki zake wao watatu. Anawaambia, mbona waovu wanaishi na kuwa nani?
Wazee.
Na wanavuta tumbaku tangu ujana, wanakunywa pombe mpaka leo, maisha yao ni ya umri mkubwa, na wapo ni wazee, kama hatuwaoni.
Tunawaona.
Kwa nini inakuwa hivyo? Ujumbe wa afya unapozungumzwa vibaya unafanya watu waone kama vile ni utapeli, wakati ni ujumbe kabisa wa kanisa kwa ajili ya siha njema ya watu wake.
Amina.
Na sasa unaposema hiyo, umeacha hiki, umeacha pombe, umeacha hiki na kile kwa lengo la kuzeeka, ghafla huko kwenye 40 na kitu, saratani. Tena sio saratani tu, terminal cancer. Maana yake wewe una siku tu hapa. Sasa ndipo waumini wanataka wakuuliza, lakini kwa kuwa na maumivu wananyamaza. Mwenzetu, ulienda Misri lini? Factors ziko nyingi mno. Na hivyo tunafanya ujumbe unafifika kwa sababu ya vile tulivyokariri. Ayubu anaambia, mbona waovu wanafanyaje?
Wanaishi.
Wanaishi na kuwa nani?
Wazee.
Sasa sikiza anachoendelea kusema. Anasemaje?
Naam.
Ndio.
Na kuongezeka kuwa na nguvu.
Wanaongezeka kuwa na nguvu hao.
Kizazi chao kinathibitika nao machoni pao.
Uzao wao unathibitika.
Na wazao wao mbele ya macho yao.
Ndio. Soma tena fungu linalofuata.
Nyumba zao zi salama pasi na hofu.
Pasipo hofu ziko salama hizo.
Wala fimbo ya Mungu haiwapigi.
Sisi tunatamani Mungu awapige.
Ndio maana Yesu alisema waombeeni wanaofanyaje?
Wauzi.
Wabarikini hao, yani adui kwako muombee mema.
Amina.
Amepata ajali pale Tengeru, unasema haleluya, Mungu hatawaacha watu wake. Amejibu maombi. Kisa alikuwa anakunyima ruhusa ya kuja kwenye mikutano. Una hakika kabisa kwamba kwa hiyo ulikuwa unamuombea apinduke? Eti huo ndio Kristo huo? Hamsomi alivyowaambia wanafunzi wake waliposema, Bwana mwalimu, tuagize moto. Maana umefundisha, umetoa ishara na maajabu, lakini watu wanakodolea macho, wanakodoa macho tu. Yesu akasema hamjui ni roho namna gani mko nayo. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, amekuja kuokoa.
Amina.
Mambo ya kuchukia wale wanaotuudhi sio tabia ya Yesu hiyo. Baba yetu ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Wote. Ukisharuhusu kwamba wema ndio wawe wa Mungu, wabaya sio wa Bwana hao, angalia jua linawakia wote, mvua inanyesha kwa wote. Hata leo hii ukiamua ukafungua duka siku ya Sabato, bado utapata wateja. Ndio uone wema wa Mungu ulivyo. Usifikiri atafungia wateja wasije, watakuja mpaka mwisho ushawishike uone, ha? Kumbe siku ya Sabato hii bwana ina mibaraka. Yaani unajua kumbe ni kwa sababu tu ya wema. Maana hata wapagani wanaenda shamba, wanalima na kuchotesha mazao na wanavuna, wanakula. Wanafanya hivyo. Kuna sehemu ya incidents ambazo Bwana anaweka mkono wake tu, kama alivyosema, ni wapendao ninawakemea, ninawarudi. Wanalia lakini nimewarudi. Yaani wema wake unampeleka maili hizo zote. Wakati mwingine Mungu anatugusa kwa sababu wakati mambo ni safi huwa anakuwa kama ananong'ona. Wakati mambo yanaonekana ya kawaida anaonekana anazungumza. Wakati mambo yanatufanya tulie machozi, maumivu makali, hapo Mungu huwa anapaza sauti.
Amina.
Kwa hiyo kuna wakati anapaza sauti anaporuhusu mabaya yakutane na watu wake ili wakumbushe akili zao. Sio kwamba eti kwa kuwa wako ni watu wa Mungu ukigeuka hivyo afanye. Hapana. Hebu nenda 12 Ayubu. Ayubu 12, halafu usome mstari wa 6. Ayubu 12 na mstari wa 6. Soma usikie kila ambacho Ayubu anazidi kuwaeleza rafiki zake. Sikiliza msomaji, anasemaje hapo?
Anasema za wapokonyi hufanikiwa,
hema hema za wanyang'anyi zinastawi. Pastor Magota alikuwa anasema hapa isijekawa kile chakula cha wageni kinazaka. Lakini wamenawiri hawajanawiri walioko hapo?
Wamenawiri.
Sasa je, unafikiri hakuwa na uwezo wa kushughulika nao? Watoto wao wanaenda shule, hawaendi shule?
Wanaenda.
Sasa je, nyumba zao zinapendeza, hazipendezi?
Sana.
Na ile gari Yaani ndio maana unaweza ukaona Mungu kumbe unaogelea kwenye wema wa Bwana.
ipo.
Subiri kidogo uje uone. Yaani unajua kama Mungu angetumia nguvu hapasi kuwepo mtu yeyote mbishi. Kwa hiyo ndio maana kwenye makambi tumehudhuria, anatunza familia, watoto wanaenda shule, kazi bado unayo, na cheo unapandishwa, na mshahara wanakuongezea, ila unakula zaka na sadaka. Bwana ni mwema kwa watu wote. Haleluya.
Amina.
Zitakutoboa macho. Hiyo ndio tu hatari. Kwa nini? Nyuma yake kuna nani? Ngoja tusogee mbele kidogo uone. Aha, mbona watu gani? Anza upya fungu la 6.
Anasema za wapokonyi hufanikiwa,
hema hema za majambazi hufanikiwa,
na hao wamkasirishao Mungu kasara.
Hao wanaoacha kutenda mapenzi ya Bwana huko wanayajua, bado wanakaa nini?
Salama.
Wako salama.
Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi.
Hiyo ndio ilinitisha. Yaani mikononi mwa hao waovu wanajua mapenzi wayafanyi, kwamba hawajui, lakini bado anawapa vitu vingapi?
Vingi.
Halafu unasema wanapewa na Freemason. Wamepewa na yule mganga aliyepiga ramli, ndiye anawapa dhahabu machimboni, ndio anawapa Tanzanite. Hiyo ni karata hiyo, keusi na kekundu. Shetani amewaamini mpaka wameshindwa kujua Mungu ni mwema na anatoa vyote.
Amina.
Haiwezi kuwa Tanzanite ya kwake eti shetani ndio anawapa. Hey. Na anacheza na hiyo tabia ya Mungu ili ionekane ni yeye. Kumbe hakuna chochote hapo. Hakuna, ni Mungu mwenyewe. Nikiwa form 4 Nikaenda kwa mganga mmoja, mama yangu mkubwa alikuwa amempeleka pale, imeshindikana hospitalini. Sasa nikafikiri huenda ni yule anayetoa tu dawa. Mpaka nimelala pale, kesho yake inabidi niondoke, kwa sababu ilikuwa ni wilaya na wilaya nyingine. Imebaki tu miezi kadhaa, no, sorry, wiki kadhaa nafanya mtihani wangu wa form 4. Yule mganga alipojua niko darasa la 4, akasema nataka nikupe dawa. Asubuhi hiyo ambayo nataka niondoke, nikupe dawa ufaulu mtihani. Nikamwangalia uso kwa uso hivi. Nikamwambia unasemaje mzee? Akasema nataka nikupe dawa ufaulu mtihani wako wa form 4. Nikamwambia pole, umechelewa. Nimefaulu mitihani mingi bila dawa yako. Haleluya.
Amina.
Usijisalimishe kwa watu. Ni wema tu wa Bwana. Na kweli ni kweli, akaniambia eti ananiambia kwamba akanipa baadhi ya majina ya watu niliowafahamu. Niliwapa dawa walifaulu. Nikamwambia sawa, mimi ninachojua nilishafaulu mitihani mingi bila dawa yako. Na kweli ukaja mtihani nikafaulu.
Amina.
Kwa hiyo angeendelea kudanganya wengine ni dawa yake. Kumbe ni wema wa nani tu?
Wa Mungu.
Ndicho anachokifanya kwa wafanyabiashara, anafanya kwa wanasiasa, anafanya kwa wanafunzi, anafanya kwa nini? Lakini Mungu ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Wote. Mikononi mwake anawapa waovu bali ngapi? Vitu vingi. Sio mafreemason, sio shetani anayewapa watu uhai. Yeye ni sustainer, anayetegemeza, provider, the giver, anayewapa watu maisha. Halafu leo eti watu waishi kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya nini? Hana chochote shetani. Elewa, Mungu ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Wote. Sasa angalia anachokifanya. Naona Biblia inasema alipokuja dhambi inaingia. Maana wasema yeye atendaye dhambi ni wa shetani. Na aliingizaje dhambi? Inabidi urudi kidogo mwanzo. Nenda Mwanzo msomaji, nenda Mwanzo. Jioni hii ya leo tunapoenda kwenye sehemu ambayo kwa hakika inaenda kutusaidia kujua, hapo ndipo imani inashika. Isiposhika hapo hatuwezi kusogea. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3, hebu soma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Hebu soma hapo.
Neno la Bwana linasema,
Anasemaje?
basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu.
Wa mwituni Aha.
Akamwambia mwanamke, ati
Kamwambiaje? Eti
hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani.
alisemaje? Hivi ndivyo alivyosema, msile matunda yote ya bustani. Yule mama akaona huyu hajui, ngoja nimpeleke shule.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse,
Kamwambiaje? Bwana amefanyaje? Wala oh, hey. Msije mkafanyaje?
Msije mkafa.
Shetani akajibuje sasa?
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Sikiliza mama, Yaani hakuna kitu kama hicho. Hatua ya kwanza aliyofanya, nisikize vizuri, alimuongoza yule mama kutilia mashaka neno la Mungu. Alimuongoza yule mama kutilia mashaka neno la Mungu. Siku zote mwanadamu anapolitilia mashaka alichosema Mungu, anaporomoka. Siku zote. Na gia yake ya kwanza siku zote, kwa sababu neno ndio linatuzaa upya, neno ndio linalotutakasa, neno ndio taa. Moyoni mwangu nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii, akifuata neno lako. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Tumesafishwa na kuoshwa na kuzaliwa upya kwa neno.
Amina.
Neno. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, hatuna nguvu nyingine inayokuongoza kwenye imani hiyo. Ndio maana Warumi 10:17 chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno.
Amina.
Neno la Mungu. Hicho ndicho hata kupata mpaka abomoe huo ukuta wa neno, akuongoze uliweke chini neno, ulidharau neno. Ulimwengu huu umeliacha neno ukaipata Jumapili. Ulimwengu huu ukaacha neno ukala nguruwe. Umeacha neno ukanywa pombe. Umeacha neno wakawa mashoga. Neno.
Neno. When you doubt his word, uko kwenye mteremko wa kushuka. Ukitilia mashaka ndoa ni takatifu, halafu unaamua kuacha mke wako tu. Neno, neno, neno. Ameeleza Pasa Magoti, zaka ni takatifu. Neno. When you doubt kwamba sio hivyo, shetani anachotaka cha kwanza ni kubomoa ukuta unaoitwa neno. Akifanikiwa hilo, unaenda kufa. The death in our churches, vifo vya kiroho makanisani mwetu ni kwa sababu tumeacha neno. Neno. Hebu rudi Hesabu 21 mstari wa 5. Mungu alipowapatia ile mana, kulikuwa kuna kitu anajenga kwa Israeli miaka 40. Soma hapo Hesabu 21 mstari wa 5. Neno pekee. Satan led that woman to doubt God's word. Ukitilia mashaka kwamba neno limesema, alafu anasema hakuna kitu hicho, achana na hiyo, neno halina maana. Na leo kuna madhehebu mbalimbali ambao wanatembea na hisia, wametupilia mbali neno. Wanasema wanaongozwa na Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu anasema aliwaongoza watumishi wake kuandika neno. Bado Biblia inasema sijaribuni hizo roho. You can never defeat Satan if you throw away the word. Neno inatuambia namna ya kuvaa. Neno tupatia aina ya kuingia maeneo gani. Neno inatuambia jinsi ya kusherehekea kwenye sherehe zetu za harusi. Neno inatupatia hiki na hiki. When we doubt the word, we are finished. Hakuna msaada mwingine. Neno peke yake. Neno peke yake. Hesabu 21 mstari wa 5.
Anasema watu wakamnung'unikia Mungu na Musa,
Anasema wakamnung'unikia Mungu na Musa,
mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri Ili tufe jangwani?
ili tufanyeje? Kwa nini?
Maana hapana chakula, wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Eti hapana chakula, wala hakuna maji, Wanasema hakuna chakula, kumbe chakula wanacho. Wanasema roho zetu zimekinai chakula hiki namna gani?
Dhaifu.
Eti wanaita mana kutoka juu, eti ni chakula dhaifu. Lakini Biblia inasemaje juu ya chakula hiko? Zaburi 78 mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Angalia tathmini ya kimbingu, hiyo mana ilikuwa ni nini? Hebu soma Zaburi 78 na mstari wa 22 mpaka mstari wa 25. Wana doubt neno la Bwana, wana doubt wema wake, wana doubt kila kitu, wanasema roho zetu zimekinai chakula hiki dhaifu.
Anasema Lakini aliamuru mawingu juu.
inasemaje? Hao Mungu aliamuru mawingu juu,
akaifungua milango ya mbinguni.
Ikafanyaje?
Akaifungua milango ya mbinguni.
Halafu
akaonyesha mana ili wale.
Badala ya kuleta maji kaleta mana ili wale.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Halafu
akawapa nafaka ya mbinguni.
Akawapa nafaka ya mbinguni. Listen very careful. Corns from heaven. Yaani mbingu ni za ajabu. Halafu unafanya comparison msosi ulioshuka kutoka juu na takataka za Misri. Yaani mbingu ni za ajabu sana. Mungu akawapa mkate uliotoka juu. Soma msomaji usikie.
Fungu la 25.
Ndio.
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa.
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Pale neno la Kiebrania anatumia neno gadol, watu wakuu, mashujaa. Na wakati mwingine hilo neno maanisha malaika. Maana yake ni kwamba yani mbingu zilitoa kile chakula kupitia malaika. Yani walipokea chakula kilicholetwa na malaika. Sio kwamba malaika wanakula, hapana, ila mbingu zilileta chakula.
Amina.
Alafu nasema chakula hiki dhaifu. Kwani tunasema nini leo? Unafikiri Biblia leo sio dhaifu machoni petu? Tunapenda tamthilia, tunapenda bongo movie, lakini kwenye Biblia tunasinzia. Maana yake nini? Kwa nini magazeti ya udaku hayo na vile takataka hizo leo, yani ukiweka hapo tamthilia macho yanatoka yote. Programu zote zinawekwa sawa, anakimbia. Kwa nini watu wanasimuka leo na michezo ya mipira wakati Biblia hawawezi kukaa si dakika 90 kama football, hawawezi hata dakika 5. Biblia leo ni chakula dhaifu.
We have thrown away this manna. The death in our churches today is because we have thrown away this manna, coins from heaven. Na hii ndiyo hatari. Hakuna kurevive, hakuna kutengeneza bila neno. Neno ndio linaloeleza wema wake. Neno ndio maana tunapambana leo, tuvaeje, eti tufanyeje? Neno liko. Tunashughulikia habari ya muziki leo, neno limesema. Na tutakufa tusipoelewa the goodness of God. Mungu ametupatia neno. Tunasubiri afungue ardhi ili tushuke kaburini ndio tuseme kumbe Mungu amesema. Neno, plain word of God.
Amen.
Comes from heaven. Alimuongoza yule mama kutilia mashaka imeandikwa. Usiinue hekima yako juu ya imeandikwa, kwa sababu the devil is behind. Shetani yuko nyuma. Yule mama aliona ni nyoka, sio nyoka. Hiyo ni nyoka wa zamani. Gia yake ya pili, rudi Mwanzo. Rudi Mwanzo msomaji, mstari wa 5 na wa 6. Alipobomoa neno kwa Hawa, hamtakufa, amelipindua neno akamwingiza hatua ya pili, ambayo ndio hatari kabisa, kwa sababu neno ndio linaomulika tabia ya Mungu ya wema kwetu. Akishatutilia mashaka kwenye neno, hautaona tabia ya Mungu ya wema. Mstari wa 5 anasemaje?
Anasema, Kwa maana Mungu anajua ya kwamba mtakayokula matunda ya mti huo Mtafumbuliwa macho, Nanyi mtakuwa kama Mungu, Mkijua mema na mabaya.
siku mtakuwaje? Mkifanyaje? Eya. Mkijua mema na mabaya. Sikiza vizuri. Shetani anachosema ni hivi, Mungu anajua amewazuia msile matunda hayo, maana anajua matokeo ya kula hayo matunda, mtainuliwa juu, muwe level moja naye, mkijua mema na mabaya. Maana yake all knowing, omniscient. Mtafanana naye, mtafanana naye. Na jaribu lile, the temptation was about omniscience. Hakuna kitu kinatisha kama hiki. Mungu anajua. Yaani maana yake ni kwamba Mungu wenu si mwema, amewazuia mambo ambayo yanakuza tabia njema ndani yenu, yanawapandisha daraja ili mufikie kama yeye. Mambo ambayo ni mazuri amewazuieni kwa sababu Mungu sio mwema. Listen very careful. Sikiliza kwa uangalifu. Hiyo ni hatua ya hatari sana. Ngoja uone alivyofanikisha. Ni hatari sana. Yeye anachosema ni hivi, vitu ambavyo ni vizuri maishani ndivyo amewazuia. Anawazuia uasherati, wakati hii ndio maisha yako huku. Ukifanya uzinaa, siku hizi wazinzi hapa duniani ndio wajanja, ndio wenye nazo. Wakati Biblia inasema azinie na mwanamke amebaki na akili ngapi?
Ana akili kabisa.
Siku moja nilifanya hivi, mwingine akasema amebaki na akili mbili. Biblia inaeleza hana nini?
Akili kabisa.
Lakini ndio ndio uangalie leo dhambi ya zinaa imekolea kama munyu, tamu kama asali, na nani akusikie leo nje na ndani ya kanisa? Na Yesu alisema vema kwenye Luka 17 ya kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Sodoma, wakati wa Nuhu, yani maana yake dhambi ya zinaa itaenda kwenye kilele. Ikishafika pale juu, Yesu anatokea. Kwa hiyo mimi siogope katika hilo, kwa sababu ameeleza habari ya ulafi na ulevi, ameeleza habari ya zinaa akisema wataoa na kuoa. Sio kwamba ni jambo baya, kuoa ni takatifu, ndoa ni takatifu, lakini wanaingiaje kwenye ndoa? Wanafanyaje hivyo? Kwa hiyo Mungu anaposema usizini, anasema wamekuzuia mambo mazuri yako huku. Usishughulike na mambo haya ya uongo. Anasema uongo unalipa. Nilifanya hivi kwenye cheki nikatokeza na hizi hela. Mungu anasema rudisha zaka na sadaka kamili. Ambia wewe usiwe mjinga, Mungu wako sio mwema. Amekuzuilia ambayo itajenga nyumba, amekuzuilia ambayo itapeleka watoto shule, amekuzuilia ambayo utaenda kutibiwa. Mungu wenu sio mwema. Hii ni hatari, na ndio maana nikishindwa kuwa mwaminifu, tafsiri yake ni hii: amenifundisha shetani, Mungu si mwema. Chana naye. Amekuzuia mambo yatakayoleta usitawi wa maisha yako.
Naye huyo hafai. Yule mama aliposikia hivyo, kumbe ndivyo hivyo alivyo mbaya, kumbe ndio hivyo jamani. Yaani muda wote huu tumekaa level hii tu, wakati tungelikuwa tumeshaenda viwango vya juu. Kumbe jamani ni mbaya kiasi hicho. Anakusudia kutupatia mambo ambayo yana ametuzuia tusione huku nyuma ya pazia. Kumbe mambo ambayo ndio mazuri kabisa, yanayoinua mioyo yetu kabisa, akili zetu zikwe, ndio amekanyagia. Ni muovu kiasi gani huyu Bwana? Mungu wako sio mwema, amekuzuia kwa sababu anajua utakapokula, utakapokataa, utakapotenda, utakapofanya hiki, unaongezeka level. Na ndio maana amewaingiza watu leo wamekataa sheria za Bwana, maana amewaambia hivi, wanaweza kufanana na Mungu wakifanana na yeye kwa kutupilia mbali sheria yake. Wamekanyaga sheria, wamekanyaga Sabato, lakini bado wanasema Bwana ni mwema, ili levo yao walingane na Bwana, wafanane naye, wawe watakatifu kwa kukanyaga sheria yake. Chana naye huyo. Mungu sio mwema. Mtu amekuletea rushwa hapa na unaona hapa, unaona mahitaji ya nyumbani, unaweka kwenye kapani, kwenye muzani. Si unaona hapa kuna maisha kesho, unaona hapa kuna mambo kadha wa kadha. Na sasa ufanyeje? Na mko wawili tu. Sasa unafanyaje? Ndio ile ya magoti. Unaangalia mbele, unaangalia nyuma, unaangalia kulia, unaangalia kushoto. Mwisho una conclude, nipatie rafiki. Mama anasema, oh, Mungu ni mwema. Unajua mwezi ujao tulikuwa tunajiuliza tutafanyaje. Mungu amezuia rushwa, inapotosha hukumu, inaua, ni udhalimu katika kipindi cha Nuhu. Lakini basi hapa unapofika hapo unaona kabisa ananizuia kabisa rushwa. Usiwe mjinga, anajua kabisa ukipokea hiyo utakuwa kiuchumi, tanawili na familia yako. Mungu wako sio mwema. Na ndio maana Yusufu alipopewa hongo ya ngono, Yusufu ni wajabu sana, akasema, sikiliza mama, nifanyeje ubaya huu nimkose nani? Mungu wangu ni mwema kuliko ngono. Peleka huko ngono yako. Alibaki tu na shati yake. Haleluya.
Amina.
Mpaka leo sisahau yule dada ambaye nikiwa form 3 alichukua daftari langu la hesabu, aniletei. Kesho haleti, kesho kutwa haleti. Sasa tuko kwenye night preparation darasani. Kama daftari langu liko wapi? Anaambia wewe naye achana Ukorinto. Pale shuleni ukiwa mwaminifu unaitwa Mkorinto. Alafu usipokuwa mwaminifu ndio sasa sio unakuwa Mberoya, sielewi. Nikajua huyu kumbe ana nia mbaya. Alikuwa ni msichana, kulikuwa na wasichana warembo watano kwenye ile darasa na walikuwa marafiki, halafu wamejiunda wanaita the G5, the Great Five Girls. Walimu ambao hawakuwa na uti wa mgongo walikuwa wanagongana tu huko. Walikuwa warembo watano, lakini walikuwa na akili pia darasani. Sasa miongoni mwao mmoja akanitokea. Huyu ni mzuka ama ni mtu huyu? Sasa ananiambia, akaniambia wasiwasi. Alipoona nimegundua nikamwambia sikiliza, kesho usipoleta daftari langu utaona. Nikatoboa macho yote nikayatoa. Akaniambia, piga hapa kama utamaliza shule sijakupata. Nikamwambia sipigi, ila nahitaji daftari langu. Sikupiga mpaka leo. Na hakunipata. Bwana alinitunza.
Amina.
Lakini mtaa wangu wa kwanza wakati natumwa kufanya kazi ya uchungaji nikakuta ni mzee, ni mke wa mzee wa kanisa. Fikiria sasa. Hivi hapo nilikuwa ninahubirije hapo sasa? Alafu yeye ananiona. Kwa hiyo Ibilisi anakuambia acha hiki kitu, fanya hivi. Kumbe anataka akuue. Ni muuaji, ni muongo. Na anaponidanganya ni kwamba aniue, na ananidanganya kwa kuchafua tabia ya Mungu wangu. Yusufu akasema nitendeje ubaya huu nimkose Mungu? Maana aliona zinaa ni ubaya na aliona makatazo ya Bwana ni mema. Yaani alichonikataza Bwana ni kwa wema wake.
Amina.
Wewe unanionekana unanijali, unataka kunipa ofa ya ngono. Anasema ya kwako ni uovu. Alichonikataza Bwana ndicho chema.
Amina.
Listen my friends, when you start listen to a wrong person, unapotega sikio kwa mtu mbaya, unapelekwa pabaya. Usikae ukatega sikio kwa mtu mbaya. Never listen to that person, kwa sababu iko hatari itakayofuata.
Hiki ndicho alichofanya shetani. Eti Mungu anajua ukila matunda yote ya bustani haya utafanana naye, utakuwa mzuri zaidi, utaongezeka sana. Ngoja uone alicho intrude Lucifer. Alibomoa neno. Ukishaondoa neno umekosa ufahamu. Sasa anachoingiza cha pili ni kuchafua tabia ya Mungu wako. Anakuongoza uone makatazo ya Mungu yanakufanyia maisha yasiwe mazuri. Yaani kama Mungu amesema usifanye hivi, anakuambia achana nayo. Hayo yanakuzuia ustawi. Ndicho anachofanya siku zote. Mimi huku ninalia, Mungu ni mwenye rehema, anajua watu wake, atatusamehe sote. Wewe. Hapo ni kwamba amekuongoza udharau, Mungu sio mwema. Alipofanya hivyo, soma msomaji mstari wa 6, akafanya nini msomaji?
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
eti ule mti unafaa kwa chakula, wapendeza macho,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa.
Kwa maarifa akafanyaje?
Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na naye akala.
akala, mmewe, Akala. Listen very careful. Hii ndio hatari kubwa sana. Yaani yule ibilisi alifanya zooming out. Leo kuna zooming. Yaani aliuzumu ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya mpaka yule mama akaanza kuona unafaa kwa msosi, wapendeza macho, haunafaa kuliwa. Na ngoja niwaambie ndugu zangu, Mungu alipoumba katika bustani ya Edeni aliweka miti yenye sifa hizo hizo. Mwanzo 2 mstari wa 9. Soma Mwanzo 2 mstari wa 9. Soma Mwanzo 2 mstari wa 9. Anasemaje?
Bwana Mungu Akachipusha katika ardhi Kila mti unaotamanika kwa macho.
akafanyaje? nini? Kila mti unaotamanika kwa macho ulikuwa kwenye bustani ya Edeni.
Na kufaa kwa kuliwa.
Kila mti unaofaa kwa kuliwa.
Na mti wa uzima katikati ya bustani. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Lakini ibilisi akazumu out tu ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukaonekana unafaa kwa chakula, unatamanika kwa macho. Yaani mengine yote akayafanya hayafai. Huyu mama akakodoa macho mpaka mti ukameremeta ukang'aa, akaanza kuona ananyanyuka anafanana na Mungu. Udenda ukatoka. Naona hii dunia ni ajabu sana, unapamba vitu viovu mpaka vinang'aa. Yaone maisha katika mwanga bora. Ukiona hapo wanaume waliopiga picha hapo wamenawiri. Na unachukua energizer, unachukua pombe, unakunywa. Unajiona una maisha. Mwaka jana nikiwa kambi ya pale Same hapo ambayo inafanyika hapo ofisini hapo, nilikuwa na Pastor Mdingi na mwingine pia mshahara. Akasema alikutana na mshiriki mmoja pale Tanga, anamwambia mchungaji, mimi siachi kanisa la Waadventista wa Sabato. Pastor akasema kwa nini? Alitaka ajue sababu. Akasema limenifundisha kiasi. Yaani pasa ili kanisa sitaliacha, limenifundisha kiasi. Pasa ikabidi akawa na shauku, akamuuliza umetumiaje kiasi? Akasema yaani mimi ninakunywa pombe kistaarabu kwa kiasi. Situkani watu, ninaenda kwenye bar tena ya kistaarabu, na kunywa bia zangu moja mbili hivi tatu, ninaondoka kwenda nyumbani kistaarabu. Hili kanisa sio la kuacha pastor, limenifundisha kiasi. Na hasa sasa sikiliza, kilichomshangaza zaidi, sio mimi peke yangu, tuko Wakristo kadhaa. Badala uje unywe uji. Si unywe chai jamani, unywe uji na chai, unywe na maji na nini. Hii ni nini? Maana yake amevifanya akavizoom out, vikaonekana vya maana sana, mpaka hata ukaona kwa kweli hiki ni chenyewe hiki. Anakuzoom out mpaka unaona mke wa jirani yako ni kama vile ulikosea wa kwako. Ana zoom out na anakuonyesha, yani anafanya mpaka unaona unafaa, unatamanika kwa macho, wafaa kwa chakula, wakati kila mti kwenye bustani ulikuwa na sifa hizo.
Amina.
Ni mdanganyifu, ni muongo. Kwa ufupi, unaposema dhambi iliingia ulimwenguni, maana yake shetani alifaulu kudanganya mpaka akachafua tabia ya Mungu ya wema, akaonekana Mungu ni mwovu na shetani.
Ni mwema. Hicho ndicho kilicholeta dhambi duniani. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, mpaka leo ndicho anachofanya. Anahakikisha mchungaji Semba aone Mungu ni mbaya na yeye ni mwema. Hakuna dhambi nitaifanya, hakuna dhambi utaifanya mpaka kwanza aniongoze kukanyaga huo waya. Mungu si mwema, Mungu ni mwovu. Ndio maana ilikuwa halali Mungu afyeke dunia hii, kwa sababu wanadamu walimuona Mungu ni mwovu na shetani ni mwema. Ni rehema zake peke yake, ni rehema zake peke yake. Maisha ya kumwona Mungu ni mwovu na shetani ni mwema ni kule kutupeleka kwenye makatazo na kuyakataa. Alichosema usifanye, alafu anasema hapana. Alichosema leta, asema hapana. Mungu si mwema, maana yake ni mwovu. Hii ndiyo dhambi ilivyoingia, ilichafua tabia ya Mungu mbele za mwanadamu. Lakini ubaya wake ni huu, matokeo yake. Alichokuwa nafikia atafanana na Mungu, akafarakana na Mungu. Na sio tu na Mungu, uhusiano wao Adamu na mke ukachafuka pia. Wakaona wako uchi, wakashona mavazi yao. Lakini kibaya ni hiki, ubaya wa dhambi ni kutengwa na uso wa Mungu milele. Mauti inayotajwa pale ndio inayotajwa katika kitabu cha Wathesalonike ya pili 1 mstari wa 9, kutengwa na uso wa Mungu milele. Ni kwa rehema tu akaingilia kati. Imani inayookoa ni imani hiyo. Imani inayoshinda ni ile inayokumbatia tabia ya wema wa Mungu.
Amina.
Hata ukiugua umeikumbatia, hata penyeza sumu kwenye akili yako. Bwana ni mwema kwa watu wangapi?
Wote.
Kwa watu wote. Hii ndiyo jioni ya leo inayotaka kuwaita wanadamu dunia nzima katika viwanja hivi kurudisha tena macho yao katika wema wa tabia ya Bwana.
Amina.
Badala ya kuongoza kuchukia makatazo yake, leo Mungu amefunua Yesu Kristo azivunje kazi za shetani.
Amina.
Kazi za shetani. Maana ni mwongo. Maana ni mwongo, ni mshitaki. Ninapougua sio kwamba Mungu sio mwema, ni mwema bado. Hata nikifa ni mwema bado. Alishasema ni usingizi. Amekuja azivunje kazi za Ibilisi.
Amina.
Jioni hii ya leo Bwana avunje kazi hizo. Anisaidie kuona wema wa tabia yake. Anithibitishe jioni hii ya leo kwamba Mungu wetu ni mwema, neno lake ni kweli. Yeye Ibilisi ni mwongo, hakuna kweli ndani yake. Siku zote ni baba wa uongo. Na unasema Bwana tusaidie jioni ya leo. Simama pale ulipo, pengine tusogea karibu. Hebu kumshangilie Bwana, ruka pale ulipo, tembea usogea pa karibu, kwamba Bwana asante kwa Yesu Kristo kwa kuzivunja kazi za Ibilisi katika akili yangu. Tembea tu pale ulipo, sogea, Ibilisi aone haya, aone aibu, maana Yesu Kristo ametumia neno lake kuvunja kazi za Ibilisi. Jioni hii ya leo ni siku ya kufurahi, siku ya kushangilia, siku ya kusherehekea, maana Yesu anavunja kazi za shetani. Aniweke huru. Kama uko mbali kabisa kule kwenye magari, tembea tu uje hapa nyuma ya jengo, tembea nyuma ya mkutano ule, tembea, tembea. Yesu Kristo, hii ni siku ya furaha, siku ya shangwe, siku ya vigeregere. Yesu anapoondoa pazia la giza la Ibilisi na kuniweka huru. Oh, Yesu atukuzwe. Bwana ni mwema.
Amina.
Bwana ni mwema ndugu zangu.
Amina.
Tena kwa watu wangapi?
Wote.
Wa mataifa yote wangelijua, wasingepeleka mbuzi kwa waganga, wasipokwenda wasingeenda kupiga ramli. Bwana anawatendea.
Amina.
Anafanya. Makatazo yote Mungu alitupatia ni kwa sababu ya wema wake, ni kwa sababu ya ustawi wetu, ni kwa sababu ya tabia yake. Na ndio maana Yesu alikuja azivunje kazi hizo. Waimbaji wanapokwenda kuimba jioni ya leo, bado kuna watu ambao sio tu kwamba wamefurahi na kusema Bwana asante, lakini wamegundua, wamelielewa neno, wanaitikia sauti, wanataka waweke imani yao hapo, nanga isiyoondoshwa, isiyoyumba, na wanakwenda kubatizwa siku ya Ijumaa. Hata kama ni siku ya leo, wanasema Yesu, nami nahitaji kubatizwa. Kazi ya Yesu, vunja kazi ya Ibilisi.
Ondoa udanganyifu wake, kwa kuwa yeye ni mwema. Wanapoimba, tembea tu jioni ya leo kwamba Yesu nakuja kwako, kuna ubatizo siku ya Ijumaa, hebu nisaidie nami. Unapovunja kazi ya ibilisi kwa watu walioko Asia, kule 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 Australia, kule Marekani, kule China, unavunja na Afrika, unavunja na Tanzania, unavunja na akili yangu hapa Njiro. Wanapoimba tembea. Wachungaji watakuwa hapa pia, lakini usisahau huyu Yesu anayevunja kazi ya ibilisi utamkuta pia hapa, akupatie ujasiri. Na kama una mtu yeyote ambaye kweli unatembea, furahia pamoja na kazi ya Yesu.
Tazama, naweka mbele yako uzima na kifo, baraka na laana,
Tembea tu pale ulipo,
mema na mabaya, waweza chagua njia ya wokovu au njia ya mauti.
waweza kuchagua.
Chagua uzima ili ukaishi.
Chagua jioni ya leo, chagua uzima, upate kuwa hai.
Tazama, naweka mbele yako uzima na kifo, baraka na laana,
Tazama, Bwana kubariki dada, tembea. Bwana kubariki sana kaka, tembea.
mema na mabaya, waweza chagua njia ya wokovu
Mema na mabaya, waweza chagua njia ya wokovu
au njia ya mauti. Chagua uzima ili ukaishi.
ili ukaishi.
Yesu ndiye uzima, mpe nafasi moyoni mwako, lakini bado amekupa uhuru wa kumchagua au kuishi upendavyo.
Yesu ndiye uzima.
Lakini ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti.
Usisahau dhambi inaua. Fanya kwa furaha jioni ya leo.
Yesu ndiye uzima, mpe nafasi moyoni mwako, lakini bado amekupa uhuru wa kumchagua au kuishi upendavyo. Lakini ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti.
Yesu anapovunja kazi za ibilisi jioni ya leo. Karibu jioni ya leo, siku ya furaha. Furahi pazia la giza linapoondolewa. Mchungaji Bina atakuja hapa kwa ajili ya sala.
Dunia kwa macho yapendeza, ya kufanya mtumwa wa dhambi, mpango wa shetani ufe katika dhambi. Kuna jambo gani moyoni mwako? Mpe Yesu atakutua.
Yesu atakutua mzigo huo.
Yeye ni uzima, mshauri wa ajabu.
Yesu ni uzima, mshauri wa ajabu.
Dunia kwa macho yapendeza, ya kufanya mtumwa wa dhambi, mpango wa shetani ufe
Macho hii dunia inapendeza,
Atakutua. Yeye ni uzima, mshauri wa ajabu. Yesu ndiye uzima, mpe nafasi moyoni mwako, lakini bado amekupa uhuru wa kumchagua au kuishi upendavyo.
Yesu ndiye uzima. Nafasi moyoni.
Lakini ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti.
Mshahara wa dhambi
Yesu ndiye uzima, mpe nafasi moyoni mwako, lakini bado amekupa uhuru wa kumchagua au kuishi upendavyo.
Yesu ndiye uzima jioni ya leo. Pe nafasi moyoni mwako. Bado ametupatia nafasi, uhuru wa kuchagua tupendavyo.
Lakini ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti.
Usisahau mshahara wa dhambi ni mauti.
Yesu ndiye uzima, mpe nafasi moyoni mwako, lakini bado amekupa uhuru wa kumchagua au kuishi upendavyo.
Yesu ndiye uzima. Nafasi moyoni.
Lakini ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti.
Unaweza ukawa unasikiliza ukiwa mbali kabisa, Yesu yuko pamoja nawe pale uliko, ikiwa ni kwa njia ya media, mitandao ya kijamii, ama uko sehemu fulani karibu na mkutano huu. Hii ndiyo tabia ya Mungu aliye mwema, ayekuja Yesu Kristo kuidhihirisha kwetu. Tunaishi kwa ajili yake, tunatunzwa na yeye, ametupatia taratibu kwa sababu ni mwema. Chagua, chagua maisha, chagua kuwa hai, chagua kumtii yeye. Hii ni imani, imani inayoshinda. Bwana atubariki jioni ya leo. Ikiwa umeshindwa kupiga hapa hatua, ujasiri ukapungua, bado usitoke. Uone tu viongozi hapa. Hii ni siku ya furaha, Yesu anapozivunja kazi za Ibilisi. Mchungaji Bina, karibu kwa sala.
Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, mtakatifu, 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 mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, mbona tumenyenyekezwa mbele zako jioni hii kwa ujumbe mahususi wa mtumishi wako alioleta kwetu, uzuri wa tabia yako na upendo wako kwetu. Mbona tumenyenyekezwa kwa sababu ya yale ambayo tumeyatenda katika maisha haya? Mbona tumesogezwa karibu na wewe kwa sababu tumetanga mbali? O Baba, na kama kuna mmoja miongoni mwetu ambaye amesogeza mguu au amebaki pale pale alipokuwa akitafakari fundisho hili la jioni hii, akijichunguza katika moyo wake, akifikiria jinsi ambavyo umemtendea makuu bila kubagua katika ulimwengu huu, kama kuna mmoja au wawili au watatu ambao wamefanya maamuzi mazito katika maisha yao, wasikie wajibu kulingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu ya uhai tunaofurahia. Asante kwa sababu ya wiki hii tena ya pekee pamoja na uhai tulionao kukaa chini ya hema hizi Kutafakari ujumbe wako kutoka kwa wana na binti zako walioletwa mbele zetu. Tazama kwaya zilizokuja katika kambi hili zinakutukuza kwa dhati. Wainjilisti hawa Nyarugusu, Light Bearers, Njiro na wengine wote, Riverside, wajumbe ambao umewatuma kwa njia ya nyimbo waweze kuleta ujumbe kwetu. Baba, watazame na walete mbele yako, wakumbatie kwa mikono yako, kwa sababu jumbe hizi za nyimbo pamoja na jumbe za wana wako, watumishi wako uliowatuma katika kambi hili, zinatuleta karibu na wewe. Na ndio maana leo tumesimama hapa, tumesogea ili tusikie ujumbe wako. Baba, wewe ni Jehova Nisi, Yehova Rafa, Yehova Yire. Tusikie siku ya leo na utulete mbele zako. Tusamee udhaifu wetu, lakini neema yako ambayo unaileta kwetu isiwe kisingizio, ila iwe kwamba ni rehema unayowapatia watu wote kama tulivyoambiwa siku ya leo. Asante kwa sababu ya ujumbe huu. Tuondoe katika kambi hili tuwe tumebadilika, ili tukaporudi nyumbani tuseme ilikuwa vema tukaweka mambo yote pembeni na kuja kushikiliza ujumbe huu. Asante kwa kutuponya roho zetu. Asante kwa kutuponya miili yetu. Sasa watumishi wako hawa ambao wameleta ujumbe, na mtumishi wako leo mchagua kusimama katika saa 2 za siku hii ya leo na siku zingine zijazo, Mchungaji Semba, mkingie katika maisha yake, muongoze katika hatua sahihi, na mpe ujumbe unaokusudia kutuambia. Na tunaposikia ujumbe huo tujue kwamba si ujumbe wake, ila ni ujumbe wako kwetu sisi. Hana ujanja mwingine zaidi isipokuwa kusikiliza sauti yako na kuambia wana na binti zako kile alichomtuma kuambia. Asante kwa sababu umetukingia. Maana tunaomba sasa kwa unyenyekevu kupitia kwa Roho Mtakatifu aliye mshauri wetu mkuu na mfariji wetu mkuu, kwa jina takatifu la mwana wako Yesu Kristo aliye Mwokozi na mkombozi wetu, kwa jina hilo takatifu tunaomba, amina.